Na ndoto ya Kisumu ya kubadili makazi yake yasiyo rasmi kuwa maeneo ya makazi ya kisasa hatimaye imeanza kuafikiwa, huku ujenzi wa mradi wa miundombinu wa bilioni 1.4 ukifikia asilimia 70. Jiji la Kisumu lilifuzu kwa mradi wa pili wa KISIP baada ya kutekeleza kwa ustadi mradi huo wa awamu ya kwanza uliokamilika mwaka 2020. Awamu hii ya pili inatekelezwa katika mitaa duni ya Bandani, Nyawita, Kibuye, Migos, Manyatta, Manyatta A na Manyatta B na Muhoroni. Miradi muhimu ya miundombinu ya barabara, maji, kusafisha maji taka pia na kuunganisha umeme ikitarajiwa kuboresha uwezo wa kiuchumi wa wakazi wa maeneo hayo itashughulikiwa.
The best way to even do the affordable housing is to improve the infrastructure within the slum areas. The moment there are roads, there are water, there's water, like here we have done water, sewer line here, we have done roads, we have put in the power lines. So what else remains is that the community themselves start to build modern houses in those areas. They will not do latrines when they have sewer lines and they have water.
The highway is the other side, there's a railway in between, and then we are confined this other side. So this road project is going to connect Bandani to the CBD directly. Yeah, because right now, just the way you came, you have to go all the way to the airport, you have to come back again, but Bandani is just right here.